Haya, haya, pole. Oh, pole Super Morio.
Hakuna cha subliminal hapa, sio kwa particular. What you wish you were is what we are. Kila mara kushock the culture, jadisha how deep you are, how sick you are.
Sanaa kwa Sana album reviews. Karibu sana kwa another album review. Asante for checking out this video. Kana sisi usikize maoni yetu. We are very intellectual, very introspective individuals, so please sit with us, listen to our thoughts and ruminations on this work that you're about to review. We are very serious professionals and you're welcome to this channel. Iwapo hii ni mara yako ya kwanza, if you view us, this is nothing but the usual for you, and you know our sentiments are true. Shukran sana kwa kukua hapa. Kama jinsi video inavyokuambia, tuko mahala hapa kufanya tahakiki ya kazi mpya ya Matata, vijana Matata. Unajua, I think Kenya kumekuwa na, I know of 3 groups that have had the name Matata as their group name, and all of them zimekuwa groups. Hii ni Matata, the 5
Clearly hiyo jina ni Matata.
Ungeacha tu hivyo, so umeharibu.
Jamani nimeharibu.
You are
Jamani nimeharibu. Jamani nimeharibu.
disrespecting your listeners.
Jamani nimeharibu. Jamani nimeharibu. Niulize mbona.
But
Mbona, mbona. Mbona, mbona.
kind of energy, not today, not today. So Matata, the 5-piece, the 5-boy band group. Nam, hii ni debut album yao. They've been in the industry for a few years. Najua their history iko kwa dance. Then a few years back wali release their debut single, video ikatesa sana, ilikuwa era ya Gengetone, ikasikika hizi mitaa, and they've been consistent with their videos since then. Zimekuwa ziki stand out because of their choreographies. A few years since watu wa debut yao, here they are. Since watu wa their debut single, na wamekuwa wakifanya a couple of songs, here they are with their debut album Super Morio. Tukifanyanga hizi reviews, our criteria ina aspects tatu: production na musicality, concept na idea, na the content and themes of a project. Sijui kama Matata walikutatiza, kama ulipenda Matata, kama the album ni Matata. Na pia kulikuwa na Kenzo Matata. Unakumbuka Kenzo? Kenzo Matata. Alikuwa anapeleka mademu wenyu kwa madha zao aombe mkono katika ndoa. Super Morio mwingine ako hapa na sisi. Ulifilaje kuhusu hawa ma Super Morio watano na debut yao?
Ama Super Morio. Nini? Vile chiki album imetitliwa Super Morio. At first my first thoughts nili relate to ni Super Mario. So like nilikuwa like I didn't expect it, but I nilikuwa nadhani maybe wanaweza kuwa wametumia something to do with it, but on listening now to the album, there was no Super Mario anywhere to be found.
Album.
Ni Super Morio. Kwanza on listening to the title track, like
Finally! A title track.
title, lazima title track.
You've been waiting for this.
You know man, vile nisikiza title track, it threw me off given what I was expecting, but given what I had listened to up to the title at that point, like it didn't throw me off that much.
That point.
Like ilikuwa ile ya, like nile saa nika recalibrate and I was like okay. Ningesema how vile wanaanza na the introduction, it's a very heartfelt na it's a very punchy way to start the album. And like the fact that vile wanaanza with their moms waki talk about them, like it opens up the album like ile ya enyewe, hata kama uko hata kusikiza kuna
Umepata goosebumps. You wish it were you.
mazejo, like it was so like it was so like I really like nilipenda vile like natiki such sentiment, because such sentiment can only be carried vile tu vile alifanya. Yeah.
So I really appreciated that. I know the moms appreciated, I know they appreciated that as well. Like it's vile alianza, that's definitely a high note. From there, vile wame structure the album, like kuna mostly like wamefanya love before that inaanza na Siko Fiti. Napenda vile Siko Fiti like ilinipatia a reminiscence of Heya. Like vile iko upbeat, lakini kile vile asema Siko Fiti, like it's not like, oh, Siko Fiti, analia.
Okay.
No, like anabambika, lakini like in terms of how the song has been put together. And then start from there, album ina come tu ni mapenzi, kuna oversized t-shirt, This Love, Nova. Nilipenda Nova sana in terms of vile how the song was structured around the word Nova, like the concept of the song itself, na vile pia wali execute. Nilipenda. And then pia how catchy it was. Nova. One thing Matata has down to I think a science ni making catchy bops. Like the bops are from this album, like several songs are like definite bops. Like ni ile tu utasikia na iko nice. After hiyo Nova, Amina, A Minute, Mbona Mbona. Also wakanini to the baby mamas, you know. Wewe, oh, Joe, oh, mbona ufurahie story? Eh? Oh, open. Unaona watu? Ah.
Mimi as a single father.
As a single father. And the fact that Imagine story. The fact that nilifind tongue in cheek vile walieka Tausi immediately after nini baby mama.
Baby mama.
Sijui kama walifanya hivyo kupatiana pia like a subliminal nini message, but you know, then takuongelea pia the features. Nini, this album is feature heavy in terms of the Kenyan art scene, like the music scene, like wako na Sauti Sol, wako na Wakadinali, kwa nani mwingine hapa hivi mimi sihizo na features kwa simu yangu.
Okay, Max.
Wako na Kila Max.
Masaibu za Super Morio na Fee.
Buda mimi ni Super Morio. And then the title, now hata let's get to the title track. Nilipenda how sluggish it was. Like vile waliimba na considering kile walikuwa naimbia, like it fit to a T. And like nilikuwa na kwanza consider and then the fact that ni inaitwa Super Morio lakini haimbwi in a like a super energetic way. Nilipenda that dichotomy, like hiyo duality yake, and the fact that like ni Super Morio. Hata vile nilikuwa na envision wakiimba hiyo hook, like wa feel kama wako tu mahali. Najua like the tomatoes have tomatoed. Unajua stew tu, ni time ya stew.
Ah.
Like pia hiyo ngoma pia nilipenda in terms of the concept of the song and how it was executed. And then hii nini yao na Wakadinali. Vile nicheki ngoma nikadhani ni kumbe ni kumbe ni uhu, ni uhu ama ni uhu.
Kizungu nyingi, kizungu nyingi.
Nikashangaa like hiyo u ni pronounce anyway, clearly enyewe ni kizungu nyingi. Juu kwa Kiswahili inakuwa uhu.
Uu, uu,
Nini?
Mepiga luku, luku, luku.
And the fact that hakuita ngoma luku, waliita uu.
Uu.
And pia they have a, well, most Kenyan artists do, but they also have a penchant for nini, repetition. Like Matata kwa mangoma zao, kwa the songs wako na repetition na wanaitumia very well kupatia that sing song feel. Ni Suicide ndio anakam after Domani ama anakam the third rapper.
Wa mwisho ni nini? Wa mwisho kabisa ni mtu wa Matata after Scar. Suicide kwa the second part of the song.
And nasema Domani, si Domani ndio anaanza kurap? After Domani ni Suicide. Suicide ako na verse mbili.
Na verse tu moja, but see wana alternate between Wakadinali and Matata.
Yake ni refu. Na cause
So kuna someone before Suicide.
so huyo someone before Suicide na Suicide, I think hao ndo nilifeel verses zao to me zili stand out the most in terms ya kwa nini yao, kwa although pia Scar.
Pendi seafood.
Scar pia alitokelezea akafanya maneno yake.
Puffer jacket.
And then pia akwa the only one who alimention Papa Jacket na nini kuficha. Nini hizo zinafichwa kwa Papa Jacket? Hata sitataka kujua. And then pia sijui nani pia ana mention jacket ka blanket ya something of the sort, ama blanket, like something of the sort.
Think ni sua.
Nisua.
Pale Macedomani. Mchele ya plastic.
Ufeel Domani yuko mchaotic. Like yuko mchaotic. Nahitaji tu kukaa chini nimsikize vizuri. Ni mtaratibu. Mtaratibu.
Mchele ya plastic. Michi ya last year.
Super Morio, like I nilikam ku I enjoyed listening to this album. Nilifind given the themes na the album titling, nasema ni aptly, mi nasema ni aptly titled kwa sababu the songs pia zinaongelea like escapades zao or like escapades za Super Morio more or less.
You relate. You relate.
Oversized t-shirt.
Now that you were away from for some time.
Jamii Super Morio, like
Yeah.
history is oversized t-shirt.
Yeah, sexting.
Sexting, sexting. I also enjoyed the
Of course you did.
Thank you for bringing it up. Nilipenda.
Bringing what up?
Ah. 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 Ah.
Yeah.
So, as I was saying, I also nilipenda hiyo sexting. I said it sounds so wrong. So hiyo ngoma mimi like nilipenda pia like vile waliandika.
Yeah.
Ni hayo tu kwa sasa.
You relate.
I said I should continue. Ah.
Udai kusnitch on yourself.
Ah. Rafa snitching themselves too much. Ah.
A lot, a lot. Umemaliza maoni yako?
Ah, imebidi. Imebidi.
Super Morio.
Burning bush without a lighter.
Buda we ni Super Morio. Going into this, nilikuwa very curious kutaka kusikiza what Matata will offer for their debut album, having listened to their songs which are mostly dancehall na gengeton. So nilikuwa nataka sana kusikia how an entire album will sound, a 54 minute album, which is almost an hour ya Matata.
Yeah.
So I was curious, and Nilisikiza, nilikuwa very surprised and pleasantly surprised, if I say so. Kwanza kulikuwa na Oversized T-Shirt, which came out as a single with the video. Nilireview kwa Mziki ya Wiki. Then Siko Fiti ilitoka on the day that the album ilikuwa released, but nilisikiza the following week and nilisikia Siko Fiti. I was very, very surprised and nili enjoy the song sana sana for its soundscape and its sentiment and how it feels na how it sounds. So nilikuwa even more curious, nilijiambia, okay, this is a very different direction from what nimezoea kuwasikiza wakifanya with most of their songs. Na nikisikiza the album, that pleasant surprise ilikuwa hapa pia, kwa sababu most of this album wanaimba more than even they are rapping as we are used to.
Yeah.
So that was such a surprise kwangu, na nili enjoy that side of them na that side of the album ilionyesha their versatility as artists. So kuna a lot of singing na kuna a lot of melodic rapping, which is sing, sing, rapping, rap, singing throughout the entire project. Na ina work for those songs that they do that, ina match the emotion, ina match the production and the soundscape of hizo songs zile wamepick that as a creative choice. So nilikuwa nazienjoy sana from Siko Fiti and the other songs kama kani Amina, for example, which is another one that they sing. Na kuna this sort of approach, This Love pia iko na the same idea, where Tausi is another one, Baby Mama is another one. Walikuwa sana sana kwa the first half wanaimba, then wana rap, wanaimba, wana rap, wanakuwa wanatumia that sort of method and idea. Kando na their versatility, but ama still on their versatility, apart from singing, kando na kuimba, the other aspect ni the sounds that wanatumia, which ina showcase their diversity and how versatile they are as artists. From what we are used to from them, gengetone na dancehall production, but pia uko na Siko Fiti and Afropop, iko na tones za Afrobeats, and Afrobeats is another sound that they use a lot. Kuna some acoustic songs that are more stripped down. Amina is one of those, Baby Mama is another one, and they are heavy on the vocals and their emotional sentiment that wana convey on those songs. Then uko na a sort of a Caribbean feel to Sexting, his fave. And then kuna reggae kwa Not Today na dancehall, as well as Super Morio ina fuse reggae na trap drums. Then uko na drill kwa UU. So wana showcase their versatility as artists, key production na sound choices, and then kwa the delivery where ni rapping and singing, and their melodies too are catchy, easy to listen to. Their harmonies pia ni something that ni surprise sana. So their singing, their melodic rap singing and their harmonizing through the entire songs ni something that is really catch by surprise and I enjoyed listening to. And key production, this is one album this year that na feel imekuwa na some of the best beat choices.
Ah.
Na feel they picked their beats very, very well, and the production ilikuwa on point. The different aspects of instrumentation zilikuwa on point. So niki look at the flow of the album and the flow of the concept Super Morio, obviously mi pia nilifikiria Super Mario, lakini nilijua hawa ni wa Kenya na tunajuanga story ya hizi titles na kuborrow from concepts vile kunaendanga, so there wasn't anything from that. Sikuwa surprised. In fact, yani nilisahau hiyo story ya kufikiria Super Mario the more I listened to the album, na nimeisikia sana. When you have a title track, hapo ndio focus yetu huenda as listeners, because unaona that's the springboard of your concept. So looking at this, nimesema ni reggae na trap, iko very slow, ni melodic, wana mix some rap school ndani, and it's an encouraging song. Buda we ni Super Morio, and that is an approach that they have. Ngoma kama Super Morio, and then the following song ni Amina. It's a thankful song, wana praise God kwa umbali amewatoa, amefanya waka overcome struggles, and ina build from what Super Morio imefanya. Kuna hizi struggles so unapitia, but you can make it through and hold on na keep pushing. So those songs zina recur The other one is Baby Mama, where I want to thank mothers and the work that they've done to celebrate motherhood. So those songs inacarry hii idea ya kuencourage listeners, which is the concept and our focus based on Super Morio as a title song. So if we look at that alone, this entire thing ends up being very jumbled and all over the place to keep based on that concept from that song. Kama hata wangeitoa ingekuwa tu sawa, tubaki hivyo, but najua for them ingekuwa ngumu sana kutokuwa na a title track. Na the said the song is bad, not that the song is bad, mtu ki idea na ki follow up si something that ina carry through kwa the entire project. However, ina sound fiti na iko na its moments. Kwanza kuna msana rap, I think in the second verse alikuwa na something memorable to me, na ni because alitumia a multisyllabic pattern where alisema migona add up my finances, kila mmoja na ndai yake, ni bai shake, leta vela njege aiwashe. Nilipenda the multisyllabic rhyme na ni something that nilikumbuka, lakini ki concept, nothing here that carries through from the start to the end and foregrounds this idea ya Super Morio. The other thought nilikuwa nayo ni looking at the artwork where wamekalia some sort of rubble na garbage, then kuna jua nyuma yao, unaweza ona the city, then huku kuna electric posts. Nilikuwa nafikiria of that idea, then Super Morio imeandikwa hapo chini colorful, then au pia wako na their different outfits. Nilikuwa na waza na moja wao with the flag, how even if you're looking at the artwork, that idea still doesn't go anywhere if we are building from this, getting into the project, kwa sababu kuna a sort of an overcoming that despite hizi shenanigans and the shit that life is and what tumepitia, bado tumerise above na tuko at the top and kuna triumph. So hiyo element, it comes out kwa Super Morio, it comes out kwa Amina, it comes out kwa Baby Mama as an idea, lakini throughout the entire project, pia kwa Not Today, the closing song, because inamaliza on that optimistic energy.
Yeah.
Staki bad energy today. Kwa hizo ngoma ina come out. I can also say kwa Siko Fiti, actually, as a matter of fact, because of regardless of hizi emotional na mental moments of turmoil that tunapitia, bado tuta make it through. And the video pia ina capture hiyo idea ya reflecting on who you are and looking at yourself na kusema bado uta show up na uta fight. So those songs do have the idea, but the other songs do not, and so the flow as a concept and as an album is not tight, neat, but kuna a lot of enjoyable songs kwa hii. Nimesema their melodies and their harmonies really really surprised me. So pia, for example, nilikuwa nafikiria the transition from intro to Siko Fiti can throw you off, coming from this moment ya celebration then to Siko Fiti.
Oh yeah.
So inaweza work in a way whereby you're contrasting an emotion.
Yeah.
Unajua, yes, our mothers are celebrating us and wanaongelea our journeys, but beneath that there is this, right?
Yeah.
Siko Fiti. So that can be the case. After that tumeenda kwa oversized t-shirt. Sasa hiyo nilikuwa nashangaa, okay, why this particular direction? Oh, Siko Fiti. Yeah, but oversized t-shirt, move that body.
Yeah.
Tulikesha kwenye alikesha. So the direction and the sequencing ilikuwa problematic, and most of hizi ni songs on romantic love and romantic situations ama relationships, a majority of them. And still on the sequencing, coming from Super Morio to Amina, which two songs are slower, nilikuwa nafikiria they could still have kept an idea flowing, but for them, najua how people make albums, huwa wanataka kubadilisha moods na tempos. So nilifeel they did not want to go that direction ya kukuwa na maybe three slower tempo songs, Super Morio, Amina, then wakaamua, a minute of your time ni kupatia time of your lifetime or something along hizo lines. Wakaamua kuibadilisha, shifting it again to Mbona Mbona, which iko na South African rhythms, and so the sounds are really diverse. But again, coming from A Minute, Mbona Mbona, una complain kuhusu partner wako vile anakutenda. I enjoyed the delivery, the sort of crying delivery ili carry the feeling, but where the song is placed and the flow ilitoka, because after that, Baby Mama, then Tausi, then Sexting, Then Werute featuring Okello Max wana complain tena na wanazusha nanipenda for my money, but kwa Tausi mlisema, Mi niko na pesa, eh?
Yeah.
Na kutupia tu mado ukiwa na mimi sema unachotaka huwezi kosa.
Yeah. Huwezi kosa.
So ukipenda for your money huwezi mlaumu. So to the sequencing, nilikuwa na concern nayo. I did not feel they needed to go the drill direction on UU. Najua for the sake of the collabo ya Wakadinali and wanting to have them on the project, ingekuwa vile walifanya, but sikufeel ilikuwa a necessary sound here.
Picha. Yeah.
I think on the other songs and the sounds that walikuwa wamechoose zili work perfectly, and even the mixing of the verses za Wakadinali ilikuwa off, na some songs pia the levels hazikukuwa balanced na consistent all through. Verses na those songs that have Sauti Sol, those are wasted songs. Wasted songs, waste beats and waste production. Kwanza oversized t-shirt, do away with that entire thing. Waifanye all over again, kama ni kuandika tena ama waitoe. Yeah, it's pop, fine, but the writing on that song, the diction, sexting, I enjoyed how sexting sounds. So sexting neza ivumilia because of how it sounds, the Caribbean feel and the drums for the chorus, everything else neza enda ni the writing.
Yeah. Yeah.
Na something else that pia nilikuwa na concerns nazo ni the writing kwa hizi mangoma. Now the melodies and harmonies were there, but inge use a lot of editing na better writing in terms of potency, na ikuwe tighter than it was, ingekuwa stronger. Na kuna nini anasema, I think kwa hiyo walisema I am corny because nisema money makes me horny. Yeah, I can see why. And sijui kama niko this love ama ni ngoma gani.
Bas.
My love makes me blind, but situmiangi miwani. Na kulikuwa pia na another verse kwa that same song. Sitaki hizi belea mi si cross.
Lakini kama Yesu Kristo nataka mbelea.
But the beats were well, well, well produced. The different sounds zili work na ili sound cohesive. This Love kwanza ilikuwa na waliplay na vocal kwa chorus, ili sound beautiful. Nova, the chorus and how the groove sounds with the bass, oof, and the drums, the dancehall groove. But the writing, if you look at the verses and how the story in a flow between Akuvi and them, the conversation really haina a flow that is linear as they are portraying it to be. So
Mi nilikuwa dhani haikuwa kwa linear. Hiyo story ya Nova.
You think so?
Nilikuwa dhani ni kila mtu anapatiana like different parts but not like a whole.
Simalize point yako.
Nimemaliza. That's where hapo nimefika Nova. Ni hapo Nova.
Songs ka Amina, the vocal performance on Amina, the vocal performance on Mbona Mbona Baby Mama. It's not a baby mama's, my baby mama's. Ilikuwa acoustic. Hizo ngoma zilini surprise. Tausi borrowing ama sampling Fundi Konde and bringing that back, kuipatia a revamped idea. Loved, loved those directions kwa hizo ngoma, kimelody na kiharmony. So wali show their diversity here. Concept 2 ndio angeifunga better.
Kama una burn bush bila lighter. Nani Super Morio?
Wewe ni Super Morio.
Nani Super Morio?
Wewe ni Super Morio. Kama umesikiza hii kazi ya Matata, kama wameku encourage kwa Siko Fiti, Pull up with some grenade. I've been on this road for so long to Dhania Rover. Those lines bana. Ziliharibu such a beautiful song. Kwa comment section niambie kama ni Range Rover ama Land Rover.
Ama ni Super Morio.
Kama ni Super Morio. Let us know. And tuli review Matata Last year huko kwa hiyo review though.
Ah.
Tuli review EP yao, which was their debut EP, na Bensoul na Nviiri Unaware. Check out your review ukipata time. Asante sana kwa wakati wako. Like the video, like the video. Tutashukuru sana if you're this far to the video. Subscribe pia to the channel. Asante sana kwa wakati wako. We're getting to 700 subscribers. Saidia kufika hapo na kudanganya the algorithm. Shukran sana for your time.
Yeah.
Haya, haya, pole. Oh, pole Super Morio.
He's a manze. He's a manze.
Ah.
That kind of bad energy, not today. Not today. Not today.
Mm.
Chillax there.